Nikiwa katika harakati za kutoka Kampala kwenda Kongo, nimedondosha simu, nimepasua kioo. Imepasuka upande mmoja, haionyeshi na haifanyi kazi. Hii ni ishara mbaya ya kwenda Kongo. Kwa hiyo Kongo siji, imeonekana Kongo sitakiwi kuja. That's why nimepata hii accident. Karibia milioni ngapi sijui. Sijui hata hii simu bei yake sasa hivi ni kiasi gani. Imepasuka kioo. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza maswali, kwa nini hii gari naifanya gari ya kulishia ng'ombe, ya kubebea majani ya ng'ombe, wakati ni gari ambayo watu wanavimbia mjini. Sogea. Hii gari iko na usajili wa Kongo. Mmoja kati ya kijana wangu ambaye anafanya kazi mgodini, mgodi sio wangu, ni mgodi wake. Mimi ni mmoja kati ya mshauri wake. Alijiunga kwenye grupu la Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu kipindi ambacho nawalipisha watu 200,000. Akafuata maelekezo yangu na mafunzo yangu niliyompa, akapata gold mgodini, mambo yake yakabadilika. Yeye amenunua V8 ile LC 300, akanunua na hii, akasema master, nimeona uko shambani na kununulia gari ya kutumia shambani. Ni Mkongo, anaishi Bunia. Yaani hii gari nimenunuliwa na kijana ambaye anafanya biashara za madini, lakini anafanya Bunia, anachimba sijui na kununua. Nilimpa ushauri wa maisha, nikampa njia, nikamconnect na baadhi ya watu ambao walimshika mkono na kumwambia hiki fanye, hiki usifanye. Bahati nzuri akapata pesa, akanunua gari hii hapa. Hii ndo gari aliyoanza nayo. Ndani ya miezi mitatu akapata pesa, akanunua LC 300. Akaniambia, master, kwa heshima nionayo kwako nakuletea dola 20,000, lakini pia nakuletea na gari ambayo mimi nimeinunua. Huyu kijana anaishi Kongo, anaishi na Kampala. Maisha yake anaishi hizo sehemu mbili, anaishi Bunia na Kampala. Akasema nakuletea gari, nataka utumie, hata kama utaitumia kwa vyovyote vile, utumie gari ambayo nimeinunua kutokana na maelekezo ulionipa. Kwa hiyo watu wengi ambao wanajiuliza kwamba oh, chifu, mbona watu waliofanikiwa kupitia Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu waonyeshi? Siwaonyeshi kwa sababu nikiwaonyesha mtawaita mafrimason, lakini pia wengine wanafanya kazi, wengine maserikalini, wengine wanafanya kazi za zina mabosi, wengine wana, kwa hiyo wana linki. Siwezi kumuonyesha kila ninayemsaidia, na mimi siwezi kuja kutoa siri ya mtu ninayemsaidia. Na hata huyu ambaye amenipa hii gari siwezi kuwaonyesha sura yake, ila mtakuwa mkiona tu nikitumia gari. Na mwanzo niliwaza nikasema au niiuze hii gari, lakini nikafikiria hii simu imeniuma, nimeitupa, lakini imeniuma kwa kweli. Nimeinunua gharama nyingi sana. Nimenunua gharama nyingi sana. Achana nayo, nitaitengeneza. Au nitaagiza simu mbili kutoka Tanzania. Kama unabisha bisha kwenye comment, naagiza hii na Samsung S26 Ultra. Simu hizi mbili. Naagiza hii ikatengenezwa, alafu narudishiwa na Samsung S24 26 Ultra. Kwa hiyo ile gari ni kijana wangu ambaye anafanya biashara ya gold, akapata pesa huko kwenye biashara zake, akanunua, kaniletea kama zawadi baada ya yeye kununua gari nyingine. Kuna watu ambao wanakumbuka fadhila pale ambapo unawasaidia, lakini kuna watu ambao hawatakuja kukumbuka hata ukiwakumbusha. Kwa hiyo usiache kusaidia watu, kwa sababu pia watu wema bado wapo. Kama huyu nilimsaidia akaniletea hii gari, kuna wengine niliwahi kuwasaidia sasa hivi hawakumbuki. Watu wengi nimewasaidia, wengine biashara zao zimeenda vizuri, lakini baada ya kufanikiwa wanaanza kuvimba, wanajiona wamefanikiwa kwa nguvu zao na nini, na sijali kuhusu hilo kwa sababu nilishajiandaa. Kwa hiyo hii nailishia ng'ombe. Siku nikichoka nitagawa labda TikTok au Facebook au Instagram, nitawapa watu au nitauza vyovyote vile nitakavyokuwa nimetaka. Kwa gari hiyo hapo, gari zingine hizi hapa nilikuwa nazifanyia service asubuhi, kwa nikazileta hapa. Hii hapa Mercedes Benz convertible, ile pale Maybach. Niko shambani huku. Na nikisema shambani simaanishi eti hamna sehemu ya kuishi. Ni shambani, lakini sehemu ambapo naweza uonyeshe. Hii ni garden ya shambani. Yaani huu ni mji wangu wa shambani. Njoo.
Huu ni mji wangu wa shambani ambao kuna nyumba mbili. Kuna nyumba hii hapa ambayo wageni wangu wote wanaokuja kunitembelea shambani, wengine ambao nawatibia, wengine nao hapa majini, hivyo wanaweza wakalala humu, wengine wanalala kule. Hii yote garden, huku ndo nachomea mbuzi, alafu kule ndo ng'ombe ziko kule mbele, kule ndo ambako unafugia ng'ombe. Kwa hiyo hii yote compound ni ya kwangu, sio ya mtu. Njoo. Na hii ni compound ya polini Uganda. Hii yote ni compound yangu. Show them hapo, njoo. Niko shambani. Lakini shambani yangu mimi unaweza ukahisi niko nyumbani. You know I got money. Kuna watu wamepangisha upande mmoja da, yani yuko da amepanga upande mmoja wa nyumba, alafu ananipigia kelele mimi. Wengine tumewapangisha vinyumba vya uani kama hivyo, wanakaa uani alafu wanapishana na mimi. Sijui huyo anatoa wapi. Hiyo yote compound yangu bado. Sijui mnanielewa. Na huko ni kijijini, ni bush. Ni kijijini, ni bush. Hapa ni sehemu ambayo ng'ombe wakitoka kula kule nje wanakuja wanakunywa maji kama unavyoona kuna maji. Wanakunywa maji, wanapumzika. Sehemu wanaolala ndani, ng'ombe wanalala ndani hapa. Na ng'ombe wengine ni hawa hapa. Wako wanakula huko nje. Baadhi ya ng'ombe wale pale, wengine wameenda malishoni kula, wakirudi wote wanarudi ndani pale. Sasa wewe endelea kubishana na mimi, afu mwenzio naishi maisha yangu ya uhalisia. Kwa jina naitwa mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi jua umeona hela. Shuka kwenye comment niambie una shida na kiasi gani cha pesa nikutumie. Lakini kwa wale ambao wanataka kujiunga na nguvu ya pesa na jicho la tatu ili wabadilishe maisha yao, namba ya kujiunga ni 07 56 38 22 85, 07 56 38 22 85. Narudia tena 07 56 38 22 85. Kama uko Goma, uko Bunia, uko Beni, uko Kolwezi, Lubumbashi, wapi unataka kuonana na mimi, tafuta dola 2500 njoo Kampala. Wewe unayejiunga na group tafuta dola 250, unaweza ukajiunga na group popote ulipo, huko huko uliko, sio lazima uje huko.